Ebane, mara baada ya siku ya jana sintofahamu kuwa nyingi sana na msanii kutoka Konde Gang ama CEO wa Konde Gang, namzungumzia Konde Boy Harmonize, kufumua yale yaliyokuwa amejificha kutokea kule WCB ama lebo yake ya zamani ya WCB na bosi wake wa zamani DiamondPlutnumz. Harmonize jana aliweza kufumua mambo mengi sana kutokana na issue hiyo hapo kwenda viral. Wadau wa muziki wameomba vyombo husika ambavyo vinasimamia sanaa ya bongo kuingilia kati. Ebane, mimi naitwa Slimvevo underscore katika kurasa wa Instagram, Snapchat, Twitter na Facebook. Bila shaka usahau Audiomack, jina ni moja tu, @slimvevo_. Kusubscribe channel hii kama bado ni kicha msingi zaidi na zaidi, kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, itakuwa imekaa kizazi sana. Ebane, mara baada ya siku ya jana mambo mengi sana kutokea na mjini kukaa kumechangamka sana. Sasa mimi katika pitapita zangu nimeweza kukutana na chapisho moja hivi la jarida la wadau wa sanaa kuiomba serikali ama vyombo husika kuingilia hichi kitu katikati. Ebane, mwandishi anasema kwamba katika machao wote Tanzania Baba Levo ndio hajielewi na anavuka mipaka ya uchawi wake. Mwijaku na H Baba nao ni chawa, lakini uchawa wao uko smart, sio kama uchawa wa kijinga wa Baba Levo. Sometimes lazima msanii upambane ama wapambane wao, lakini wasivuke mipaka. Huyu mpambe wa Diamond anazingua sana. Haiwezekani kila siku unatumia lugha mbaya kumchafua Harmonize na jitihada zake. Harmonize mwenyewe anakiri kwamba ni mtoto anayetoka katika familia ya kimaskini, anapambana ama anapambania ndoto zake, lakini anatokea chawa mmoja anaanza kumkatisha tamaa. Mambo anayoyafanya Baba Levo hayaendani kabisa na umri wake. Baba Levo angechelewa kidogo tu angemzaa Harmonize. Sasa ni aibu kubwa sana kwa mtu mzima kama Baba Levo kugombanisha vijana wa Kitanzania wanaojaribu kupambana kutafuta pesa na kuitangaza Tanzania kupitia muziki wao. Ebana, mwandishi ameweza kuzungumzia kila kitu ambacho jana Harmonize aliweza kukizungumzia kwamba msanii DiamondPlutnumz ama bosi wake DiamondPlutnumz anamtumia watu ama watu wake ambao wako karibu yake wanamchafua Harmonize, lakini kama bosi wake angekuwa anampenda ama kama Diamond angekuwa anampenda Harmonize na hana shida na Harmonize, angewaambia hawa watu waache, na Harmonize aliweza kuwataja mfano kama Baba Levo, Juma Lokole. Jana msanii Harmonize aliweza kuwataja na kusema hao ni watu ambao wako karibu na Diamond, lakini Diamond kila siku akiamka anakutana na vimbwanga vyao ama posti zao mitandaoni na hawaambii chochote. Kwa maana hiyo anawapa pesa na kuwatuma waje ama waendelee kumchafua. Lakini mwandishi aliendelea kwa kusema hivi, Baba Levo anafanya huu ujinga, lakini watu wanafumba macho tu. Jana msanii Ray C ama Rehema Chalamila ameshatabiri ama alitabiri kwamba bifu hili la Harmonize na Diamond litaishia pabaya, na ikitokea hivyo wa kuwajibishwa wa kwanza ni Baba Levo na kundi lake, maana wao ndio wanachochea moto. Wadau wa sanaa, msifumbie macho jambo hili. Muziki bila machawa na kuchafua wasanii wengine unawezekana. Rayvanny kipindi anachukua BET alikuwa na chawa? Mwandishi aliuliza hivyo. Lakini tangu hawa machawa waibuke, wanamuziki wa Tanzania wamepata faida gani? Mwandishi aliendelea kuuliza hivyo. Ebana, hii ni jarida ambalo nimeweza kukutana nalo mimi katika pitapita zangu huko mtandaoni, likizungumzia sakata zima ama bifu zima kati ya Konde Gang ama Konde Boy, msanii ambaye ni Harmonize, na WCB Wasafi ama DiamondPlutnumz CEO. Ebana, wewe unachukuliaje hichi kitu? Je, machawa ndo wanachochea hichi kitu mpaka kinafikia hapa kilipofikia hivi sasa, au machawa waendelee na uchawa wao ama watolewe kabisa? Mimi sina cha kusema zaidi, ni kuachie wewe muda wangu. Chini ya video hapa kuna sehemu ya comment section, kutupisha comment yako utakuwa umetisha kinoma noma. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Twitter na Facebook, jina ni moja tu, @slimvevo_. Bila kusahau Audiomack, utakuwa umetisha kinoma noma kutupisha comment yako chini ya video hii hapa. Ebana, nakuomba mtu ambaye huja subscribe kusubscribe channel hii, kama bado huja subscribe utakuwa umetisha kinoma noma. What more can I say? Hadi wakati mwingine tena, bye bye, ciao.